Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu amezungumza siku ya leo ama siku ya jana kuhusiana na kile ambacho kimeendelea hususan kwenye masuala ya utekaji. Anasema ulikuwa mwaka wa Deus Soka na Emmanuel Mbise na Jacob Mlai, wanachama na viongozi wa chama chetu huko Temeke, waliotekwa nyara na mpaka sasa hawajulikani walipo na wanahofiwa kuuawa na watu wasiojulikana. Ulikuwa mwaka wa Dionis Kipanya wa Bavicha Sumbawanga ambaye pia alitekwa nyara na watu wasiojulikana, hadi sasa hajulikani, naye pia akihofiwa kuuawa. Mwaka 2024 ulikuwa mwaka wa Mzee Ali Mohamed Kibao, mkurugenzi wetu wa hamasa, aliyenyakuliwa ndani ya basi la abiria na kisha kuteswa na kuuawa kwa kikatili. Ulikuwa mwaka wa George Juma Mohamed wa Manyoni Mkwese, wa Steven Chalamila wa ndugu wa Tunduma na Modestas Simbi Timula wa Ukonga Dar es Salaam. Wote hao waliuawa kwa kisu kwa siku moja wakati wakijaribu kuzuia uchafuzi wa uchaguzi wa serikali za mitaa Disemba 27. Mwaka 2024 ulikuwa uwe mwaka mwingine wa George Sanga, mfungwa wa kisiasa ambaye amemaliza zaidi ya miaka 4 na angeanza mwaka wa 5 ndani ya gereza la Njombe akiwa mwanga wa siasa za John Pombe Magufuli na kazi iliyoendelea ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lakini mara baada ya kuandika maneno haya nimepata habari kuwa Mahakama Kuu ya Tanzania imemkuta John akiwa hana hatia yoyote na kumwachia huru. Hata hivyo, maneno haya bado yanamhusu Isa Simon ambaye yuko Segerea tangu mwaka 2019, mfungwa mwingine wa kisiasa. Ni muhimu kuyasema haya ili kuwarudisha kwenye mstari wale ambao kwa sababu ya vijimaslahi fulani wamejisahau na kuanza kusafisha utawala wa Rais Samia. Kama maridhiano na rais yangekuwa na maslahi makubwa kama tunavyoambiwa sasa, tuwaambie nini wajane, watoto na ndugu wa marehemu hawa? Au tuwaambie nini wazazi na walezi wa kina Deo au mama? Maana ya maridhiano ilikuwa kupeana michongo ya pesa tu au ni nini? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho alikuwa amekizungumza Tundu Antipas Lissu kuhusiana na kile ambacho kimeendelea mara baada ya kuona sasa kuna haja kubwa pia ambayo inaonyesha kwamba kuna nini ambacho kinaendelea dhidi ya haya maridhiano.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.